Luu ngoma malelo ya kino biwabo. Esenganangana. Nalela ine, nalela ube, nalela ma. Waya ube, nalela ine, nalela ube, nalela ma. Waya ube, inabele yo, ubikokulwa, unakuchibulwa, ma ushikale. Inabele yo, ubikosobo, unasobosike, ma ushikale. Lukutike masaka, lukutole wangene ube, lukutike makene, lukutole ne sambo ube, ah, luuwe, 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 luuwe. Yo, obile nyasa obema. Esenganangana. Bokomba mwana wa lwengo, iyo obema. Mbembe na luombo, mbula ye olo tikyole cha mito. Yobe yale chiche mito ema. Waya u. Lokendo lobe ma alwambike cha bongwana ngini bole mwambondo. Kwalobe balomalo oma ini. Waya u. Gratoto, Alisa Gilen madam. Mwakole. Iyoche ma, iyoche u. Tato nyeka tato tena. Lu unsobe anyu. Waona tata mbomba esenikolo. Ole bele omi ambo yos. Ya ambama amanda nachumu. Obe inosi yona basha inle. Alu u. Ole nangena u. Mwakole batata bama bosi. Baba omuchungineto umalwachi no mwechi. Mwakole. Iyoche ma, iyoche u. Luutike masaka, luutole wangene ube, luutike makene, luutole ne sambo ube, ah, luuwe, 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 luuwe. Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwienga lolema umbe angene. Mayuto dada ukweli Jilkei Dieudonné Komotabonga misa Maungwa. Oh mawa Daniel Ntabi Isoba esendo Isambwa toshika Pastor so oe Esenganangana.
Asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache za vita ya huku, tena Yesu mfalme atakuja, tutaona furaha na raha juu. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, tabasamu wangojavyo asubuhi. Oh, kwa dalili sasa kwamba Yesu yu karibu yangu, tafuta kabisa na ya siku si nyingi, kwa lango nitaingia mbinguni. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo. Oh, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya. Oh, baragumu la mwisho talia, waaminifu waaminifu watachukuliwa wote wote waingia mbinguni. Unashiba kwa raha ya Mungu, uliona kukaa nuruni kabisa na shiba
Haleluya, amena. Ndio tunaanza ibada letu. Kwa hiyo Tunamkaribisha Mama Celestina kwa maombi ya utangulizi wa ibada letu. Karibu mama.
Tuona unatujua. Na kwa hiyo mfalme wetu, tunaomba tangulizi kutoka mbinguni. Ee Yesu wetu, njoo ushuke Baba yetu. Hatuna mfariji mwingine. Fariji jamaa, mioyo inaugua, hatujui tufanye nini mfalme wetu. Mtawala ni wewe, mfalme wa ajabu. Mwanadamu analinganishwa na maua, na asubuhi inametameta, lakini magharibi inanyauka na kuanguka. Na ndio jinsi maisha ya mwanadamu ilivyo. Yesu, tumekuwa katika matanga hii litakaofanyika mahali hapa. Bwana Yesu, ibada ni mikononi mwako, tena kama vile upendavyo mfalme wetu kwa ajili ya ibada. Tunaomba kiongozi kutoka mbinguni, malaika za mbinguni zishuke zitende kazi mahali hapa. Asante Masia mfalme wetu, litakapotendeka liwe lenye kutoka katika mkono wako. Neema na utukufu mfalme wetu itawale mahali hapa, tawala nyumba hii, tawala ukumbi hii, tawala mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante atakaolisema neno lisiwe lake Bwana, iwe yenye kutoka katika mikono yako. Kiongozi mkubwa kutoka mbinguni atende kazi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Cha uwanja 122. Tutauimba sisi sote hapa, tuimbe kwa sababu sisi wote ni Wakristo na nyimbo hizi zote zinazoimbwa hapa ni zetu sote. Lakini kwa mshangao tunaangalia angalia, tunaangaza angaza, wengine wanajifumbata, hakuna kuimba. Tuimbe jameni, tuimbe. 122. Monya Yesu olonyata misi ale wa mine vitu byose ingela eno tole munyata netu mwiyeke jinga na longe ugaboma anile moya oya nile moya anile moya oya nile moya ikamo ya betali ambalwenge yo nile moya oya nile mo oh nile moya oya nile moya ikamo ya betali ambalwenge oh nile mo changa toba ochoba ye lo ondola neno eta oyabu na tuto mpe umbe mso na obi mwabi wa baminawa anile moya oya nile mo nile moya oya nile moya ikamo ya betali ambalwenge yo nile moya oya nile nile moya nile moya oya nile oya ikamo ya betali ambalwenge mtima nile na.
Kwa ajili ya kuweza kukumbushana machache. Amen. Nikuombe umuulize mwenzako unajipangaje ili likitokea kwako. Usimwonee haya, muulize tu. Sawa. Bila kuponda muda, kwa dakika hizi chache ambazo tutatafakari, niombe msomaji wangu aweze kunisomea kitabu cha Mhubiri Sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ili tuweze kuitoa tafakari yetu hapo.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Si ndio?
Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa kila wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Aha. Ndio.
Mbili na mwisho, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mhubiri anataka kuonyesha vipindi muhimu viwili vya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kusema mwanadamu ana sherehe ngapi za maisha? Tatu. Lakini mwanadamu hana sherehe tatu za maisha. Mwanadamu ana sherehe moja ya maisha. Kipindi cha kuoa na kuolewa ndio sherehe. Kipindi cha kuzaliwa sio sherehe yake, maana sio yeye anayesherehekea. Si ndio hivyo? Ni sherehe ya wale waliokutaniwa. Kipindi cha kufa pia hayupo, sio sherehe. Kuna watu wanalia hapo, wanalia kwenye sherehe. Maana sio, ni mistake tunafanyaga. Lakini pia mwanadamu ana vipindi mbalimbali vya kuishi. Ukianza kusema vipindi mbalimbali ndio unaanza kuingiza haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mhubiri anaonyesha kwamba vipindi viwili muhimu ni kipindi cha kuzaliwa na kipindi cha kufa. Rafiki yangu anasema mdedo. Kipindi cha unaenda ndio hichi kipindi ambacho kimetukusanya. Na kama wanadamu kila mtu ana hatima ya maisha yake. Lakini pia kwa kipindi hicho hicho ambacho kiko katikati ya kuzaliwa na kufa ndiko mwanadamu anafanya mambo mbalimbali katika historia ya maisha hapa chini ya jua. Amen. Na ni kipindi hicho hicho ambacho shetani hatapenda hakutumie, lakini pia ni kipindi hicho hicho ambacho Mungu atataka pia afanyeje? Akutumie. Amen. Na ndio maana ukisoma Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa kwanza anatuambia kwamba tumkumbuke muumba wetu kipindi bado tuna nguvu. Maana kuna kipindi ambacho kitakuja ambacho utasema huna furaha. Nakumbuka sana mama yetu kipindi alikuwa bado yuko mzima. Umri wake ulikuwa umeshaenda wa uzee kiukweli, si ndio hivyo? Yeye wazee wanakuaga na fujo nyingi sana, maana umri wa uzee ndio umri wa magonjwa. Ukimtibu ugonjwa wa macho anakuambia na mgongo nao unafanyeje? Unauma. Unaanzana pia na mgongo, unasikia bino ichule lolenge bino lanji sumbua. Kwa hiyo ni umri wa nini? Wa magonjwa. Na hapo hata ukipewa chakula kingi unasema ni basi mtaka niwe mapema. Ukipewa kichache basi mtaka niwe na njaa. Maana yake ni kipindi cha shida. Kwa hiyo mhubiri anatusisitiza kwamba kipindi ambacho bado tuna nguvu ndio kipindi ambacho tunatakiwa kumkumbuka Mungu. Kuna watu hapa ambao wakiona hii, kama mwalimu wetu wa jana alivyosema, anaacha dhambi kwanza, anakuwa mtakatifu. Tukianza kwenda ucho tata zinanoga zinanoga zinanoga, anasahau kama alikuwa ametubu, tena anaanza. Sasa usiwe mwanadamu wa kumkumbuka Mungu kipindi cha shida, na kipindi cha ambacho wewe ni mzima ndo kipindi cha kuanza kuyaandaa maisha yako, ili kwamba inapotokea ili linakuja kwako uweze kwenda kwenye njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Usikaekae tu hivyo hivyo ulivyo. Rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba unaponda muda sana unapokaa kanisani na huku bado uko kijana. Lakini sasa maandiko yanasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa na kifo, akijalishi huyu ni nani. Sijui kama ninaeleweka. Kwa hiyo unaweza ukajifariji kwamba nile kwanza raha niko kijana, kumbe kuna kipindi hapo hata uzee wenyewe hautaufikia. Hususan vijana wenzangu, nataka niongee na nyie leo. Unajua maisha ambayo tunayaishi kwenye mashauri tunayopana ya kula ujana, hakuna ambaye anakuwa anashauriwa ale ujana kwenye adabu.
Sijui kama naeleweka. Hakunaga njia ya kula ujana yenye adabu. Njia zote ni njia mbovu za kula ujana. Maana kwenye kula ujana utaenda kwenye maadili ambayo hayafai. Sijui kama naeleweka. Utaingia kwenye milango isiyoingilika. Hutowaheshimu watu. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Methali, kumcha Bwana ndiko kunaongeza siku za kuishi. Kumcha Bwana, Kiswahili kingine ni kumuogopa Bwana, kunaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo kama wewe muogopi Bwana, huwezi ishi muda mrefu. Lakini pia kwenye kumuogopa Bwana kuna kuwaheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa. Sasa unapoingia kwenye maisha ya kula raha, hata wazazi huwaheshimu. Kwa maana yake huwezi kuishi salama. Jamani, eleweka? Ninaposema vijana namaanisha vijana wenzangu wa kike na wa kiume, maana sio wote ni vijana, rika yetu ni ya ujana. Vijana tunapitia mambo, na hapa kuna mashabiki wa mpira, si ndio hivyo eh? Vijana wenzangu tunakuwa ukosefu wa adabu mpirani. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama wewe si mtiifu au wewe hauna heshima, na maisha yako yatakuwa mafupi. Kumbuka Biblia inasema hivi, Mungu akikupenda utaishi muda mrefu. Tunakuwa tunadanganyana eti Mungu amempenda zaidi ndio maana alimchukua. Ni uongo. Mungu akikupenda lazima uishi maisha marefu. Sijui kama ninaeleweka. Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wake wa 8, Biblia inasema kwamba baada ya kumtumikia Mungu kwa unyoofu akafa kifo chema ambacho ameshiba siku za kuishi. Isaka naye hivyo hivyo alishiba siku. Sisi hatushibi maana hatumheshimu Mungu, hatumwogopi Mungu. Kwa hiyo vijana wenzangu, nilisema nitasema sana na nyie leo, maana sisi vijana ndo wazee wa kesho. Maisha ambayo tunayaishi leo ndiyo yanatuonyesha sisi tutakuwa watu gani kesho. Kama uko kijana wa ovyo leo, utakuwa mzee wa ovyo baadaye. Na kitu kingine, usiombeombe ushauri kwa kila mzee, maana kuna wazee walikuwa vijana wa ovyo kama sisi leo. Ukimuomba kwenye uzee atakupatia mambo ya nini? Ya ovyo. Kwa hiyo na sisi ili tusiende kwa wazee wa ovyo, tunatakiwa kumheshimu Mungu leo kwenye ujana. Na muda ndio huu, usisubiri kesho, maana kesho yako haijui. Mwambie mwenzako tena mara ya mwisho, kinapokukuta hichi umejipangaje? Kwa hilo Mungu aweze kutubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tumpongeze mwalimu wetu. Aliye na sikio na asikie. Nitakusaidia maswali matatu ya maisha ambayo utakuwa unajiuliza. Swali la kwanza, nilitoka wapi? Hilo ndio swali la kwanza utakuwa unajiuliza. Ni kimwili na kiroho. Itakusaidia. Swali la pili, kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Swali hilo litakusaidia kimwili na kiroho. Swali la tatu, nitakuwa wapi? Au nitaenda wapi? Au nitarudi wapi? Hayo maswali matatu yatakwenda kukusaidia katika maisha yako. Ikiwa ni kimwili, tuko hapa kwa ajili ya kitu gani? Na kwa nini tuko hapa? Na kesho tutarudi wapi? Kiroho ni hivyo hivyo. Itakwenda kukusaidia na Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio tunakwenda kipindi cha changizo. Tutakwenda kipindi cha changizo. Kwa hiyo vyombo vyetu viwe tayari, na ni hapo tutakwenda kuimba ule wimbo wa pili ambao mama yetu alituachia tuimbe.
Tunafika vipindi vya hotuba. Kwa hiyo tunakaribisha familia, kwa lugha nyingine wanaita jamaa. Karibu kwa hotuba. Karibu familia kwa hotuba ya mama.
Benyu miwechi miomo sawa inenatanga miwechi na miomo na ninaona batu ba Mungu bazidi itombela sana. Inono motenda ano nile mwana wa marehemu na ole bange batu banatangalwa au mwana wa marehemu ashi ajisoma hotuba bibi eyo hapana yomutangacha mto wa akwongela ya Mungu takiwa na mashaka mrembo yose hata bechubake bana tatushi na shaka yose itoma twapata ujasiri wisoma hotuba ya ineto atushi na angana ima na isoma hotuba na bwedwa na Mungu kama au pela eta eno apani ema benyu miwechi hata mahubiri ona bwedwa na Mungu imani na hubiri kwa ema obe hubiri no. Kwa hiyo naima na ano male mapenzi mambo leo. Mbele ya iso mahotuba notenda kidogo kiufupi kidogo tu. Hotuba nosoma yo nduga Yesu hili. Unoma weto ale nto chubake bana bino twachiminya esambo. Ono ale eto esambo. Abele o etana ni abele akenjera so yo mabao. Tana etana ta chomona ine akesambwa. Na mbakalwa bechu nake aiza bechu bake bana boss twabele nake no karibu sa twabele na botani nake twabele tomo umbocha china la botani engage ma problème ledu china tobe tomo bocha onu inetu lelo lele china la botani talishi lake china libotu basi bino twachiminya mtu wa mulu sana basi naya hotuba. Marehemu anajulikana kwa jina la Adolphine Kwanyema Gaston Swedi Musenga. Marehemu alizaliwa Kongo, kijiji cha Iseke Lubonja. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1955. Watu wasistuke kwa sababu kwenye msalaba kunaandikwa vingine. Hiyo inayoandikwa hapo kwenye msalaba ni mambo ya fomu ya UN tu, si mnajua? Watu wasistuke sana. Marehemu amefariki tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka huu tunao wa 2026. Marehemu ni mtoto wa jamaa ya Babungwe Bashilonga, watu wa pale Iseke Lubonja. Baba wa marehemu anajulikana kwa jina la Gaston Swedi Musenga. Mama wa marehemu anajulikana kwa jina la Ruti Minje Mtembechi. Mama wa marehemu ni Shiuma, nyumba ya Mkobe. Watoto. Marehemu aliolewa na kujaliwa kuzaa.
Marehemu alizaa watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Kwa hao watoto wanne, watoto wawili walifariki. Duniani kuna watoto wawili, kuna mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Benjuna mwami wechi. Masomo. Marehemu alisoma, aliishia primary. Kazi aliyokuwa akifanya marehemu, marehemu alikuwa mkulima, kama nilivyowaambia kwamba hii ndio ilikuwa njia yake. Huku ndio kuna mashamba. Maisha ya Kikristo. Marehemu alibatizwa Misisi mwaka wa 1999. Hiki Kiswahili kinaeleweka? 1999. Kanisa la Seneka. Ndio hili kanisa tunaliona hapa linamzika marehemu. Magonjwa. Marehemu aliumwa, alikuwa na magonjwa karibu matatu hivi. Marehemu alisumbuliwa na moyo. Marehemu akasumbuliwa na mifupa. Mifupa kuuma sana. Na marehemu alifikia mpaka kupooza. Basi hayo ni magonjwa makubwa sana. Moyo, mifupa kuuma na hadi kupooza. Magonjwa makubwa tu. Hayo ndio magonjwa yalisababisha kifo cha marehemu. Benyuna mwami weji miomo. Basi hiyo ndio hotuba fupi ya mama yetu marehemu aliyetuacha. Bado naendelea, samahani. Marehemu aliacha anaongea, aliacha anasema. Niliwaambia kwamba marehemu alikufa kifo cha Mwenyezi Mungu. Wala haendi mbali na Mungu, amepokelewa na Mungu. Marehemu aliacha anasema, hakukufa kufa tu hivi hivi hapa.
Ni hapa watu wanaombeana mabaya, mtu akosee watu wacheke.
Yaani ambao kuna wanamwombea mema hapo, kila mtu anamwombea tu yaani masikio yake wanaomba tu Mungu tu kosea kosea.
Benyuna mwami weji. Kwa upande wa uzazi, marehemu aliacha wajukuu 10. Aliacha wajukuluza 10. Marehemu kabla hajafa aliongea. Alisema hivi, mimi naona huu ugonjwa hautaniacha, Mungu ameshanionyesha. Na nikifa kuimbwe wimbo 3. Ndio kisha alisema mwenyewe, kwenye msiba wangu kuimbwe nyimbo 3 kabla ya mimi kupelekwa malaloni. Wimbo wa kwanza aimbe kaka yangu anaitwa kwa jina la Ilembo. Huyo ndio kaka yake aliambiliwa aimbe wimbo wa kwanza wa kitabu cha wokovu namba 275. Na zingine nyimbo mbili aliacha anasema kwamba watu wa kanisa waimbe. Hizo nyimbo wanazifahamu, wameshaambiwa.
Na wameshaziimba.
Watazimba hapa. Benjumi wechi miomo. Kwa hiyo marehemu ikiwa amefariki, Mungu alikuwa karibu naye. Hivi vyote ni Mungu alimuonyesha fanya hivi. Ni wechi.
Basi hapo ndio mwisho wa hotuba ya marehemu.
Very good and very clear.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni ushuhuda mfupi kwa ajili ya kanisa. Hivyo nitakuomba tupate kufuatana kwa ufupi zaidi, tusije tukanyongonyee sana, maana marehemu ametuachia nini? Ujumbe ya kwamba tujililie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutajichunguza wenyewe jinsi tulivyo, tusimwangalie kwake imeisha, inabaki sisi sasa tujiangalie maisha yetu. Ndiyo, ni ushuhuda wa kanisa ambapo ni ushuhuda kwa ajili ya ndugu yetu na mama yetu ambaye tulimfahamu kwa majina kama vile mlivyosikia, alianza hapo kwa familia kwa majina ya Adolphine Wanyema Swedi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo majina tulimfahamu mama yetu. Alimpokea Yesu Kristo, akamwamini Yesu Kristo na akabatizwa kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alibatizwa kwa ubatizo wa maji mengi ambapo ni mwaka wa 1999. 1999. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo alibatizwa kwenye huo mwaka akamwamini Yesu Kristo, ambapo maarufu mama yetu tulimfahamu zaidi kama Mama Angaje. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hivyo na kutuaga kwamba amepatwa na matatizo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hayo matatizo ambayo imempata ndiyo ambayo amempelekea hata kufikia kama siku ya leo tuko hapa. Ni Mungu ambaye amependelea tusiwe naye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tarehe ya 16 ya mwezi huu tukawa tumepata taarifa ya msiba. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushuhuda wa kanisa. Asante.
Karibu kijiji kwa hotuba.
Niwe chilonge ndiyo na imana ano kuiwakilisha ijiji aje 3 mbele ya byose mango batu banitocha lumbakalwa e ono imana hano na kila ijiji eke bana ba de village nimota kibula batu nibo inano anile nikiwa de classe loke msalangi weno mbuka aje 3 beno mikwechi sheta na imana hano ichangana na bilombo chibyose bya obakana meno mikwechi ono moto ekechi ano ide village yetu alumiana mwenono mochuliana de village wa machana eu ngapata mwechi kule nduku chake wa A14 iwaya beno mikwechi obiyo mbele ya byose nishimota kantango shekanyinya de zone wetu mangwana bana enwa yanatenda obanda nono kwechi shekenena de zone.
Benu malilo malilo longe. Kwa kukomboa muda, vinawezekana nitatoa hotuba ya kijiji pamoja na zone. Ukiwa na swali utanifuata. Malilo, niseme kwamba mbele yangu kuna jeneza, na jeneza hii ni ya mama yetu Angaje. Tumpe heshima tafadhalini, tusimame angalau dakika moja na tutulie kimya. Wewe uliye chini simama. Tutulie kimya sasa angalau dakika 30. Tutulie.
Naamini kila mtu anapokuwa akiishi ana sifa zake. Na kama kijiji cha G3 tuseme tungekuwa na nafasi yetu ya kupiga kura na watu wengine kwenye kijiji hichi, Angaje asingefariki, wengine wangekufa. Ninawajua. Kwa sababu kuna watu wanaishi si msaada kwa familia wala kwa nini, matusi, kuiba nini. Mama yetu alikuwa mtu wa watu. Ili hatuongei kwa sababu watu wengi huwaga wanaongea, mtu akishakufa huwaga anapambwa sana. Nimefanya miaka 3 kwenye uongozi wa kijiji cha G3, sikuona kesi ya Ngaje. Alikuwa mcheshi sana na sikusikia kwenye masikio yangu mimi Angaje anagombana na mtu fulani. Lakini ni masikitiko sana maktaba kama hizi kutuondoka. Malilo zone ya 7 tuna masikitiko, G3 tuna masikitiko. Yametokea, hakuna la kufanya. Hilo lilikuwa la kijiji. Naingia kwenye zone. Maadili yanazidi kuporomoka. Maadili yanazidi kuporomoka. Na katika kuporomoka kwa maadili kunasababisha watu waone kila kitu kuwa cha kawaida sana. Na tukisema maadili, watu wanafikiria tu mambo ya sherehe au mchiriko. Lakini mambo ya maadili ni pana zaidi. Ila hapa nitaongelea machache kufuatana na muda. Lakini pamoja hilo, Mama Ngaje amefanya siku 2 humo ndani. Lakini sasa hivi saa 9. Na ili kama zone tulilikataa sana. Kuna mtu ana heshima yake inatakiwa azikwe kwa nini? Kwa heshima. Lakini wakati hali ilipogeuka hapa, niliona ibada ilikuwa nini? Haraka haraka. Kwa nini? Kama ni familia, kama ni kanisa, tuna sababu ya kujipanga. Mtu aende na heshima. Ingewezekana mvua ingeanza hapa, tungetafutana hapa. Malilo, maadili ya kwanza ni kwamba wakati mtu anapozaa mtoto, ndugu zake na mme siku hizo wanachukua redio kabambi sana, wanaenda ukweni kushika nini? Kushika kuku. Amezaliwa mtoto mmoja, kuku 30. Alafu unafika ukweni na mziki mkubwa mno, nyimbo obe mwana ele etenja. Sasa yule mama anakuja kuimbiwa wake mwana ele etenja, huku anakuja kuchukua kuku. Na mama lilo hilo hatitaki, ni uwizi. Akizaliwa mtoto unakuja mtu mmoja, tunaita bebe ni tunga kasenge, unakuja kuacha pale, kuku itawekwa. Lakini hizi moto watu 30 wanakuja kushika kuku. Kufika kwenye kijiji ni kushikashika tu, ajui ni ya nani, hii ni ya nani. Acheni uwizi wa hivyo, tena tunaukataa sana. Malelo haya ni maadili kuporomoka. Wazee, ambieni watoto wetu wajue mila na desturi. Malelo lingine, tunakuja majumbani kwenda kumsindikiza mama yetu, lakini kumekuwa kasumba fulani. Jeneza ina baba watu wachache sana, wengine wanabaki nyuma huko. Kufika makaburini haujali hata kuchukua koleo. Kinachosemekana bila siku Barcelona yofunga magoli sana, Madrid bila na bila umefuata Madrid, subiria jioni kwenye mpira. Lakini kama tunakuja kuzika, twende tuzike.
Na kama wewe unaona kwamba mimi sibeleki jeneza, baki nyumbani, usiende kule. Malilo, naamini hichi mnanielewa vizuri. Kingine, ulevi. Wanaume na wanawake imekuwa mitungi tupu. Ulevi ni wa nini? Maadili yanaporomoka. Wakati mtu akifa namna hii, na usiku watu wanalewa na wanaolewa kubeba jeneza, fani kupokea, wengine kukatala. Sasa hivi tunaenda wapi kweli? Wakati huu ni wakati wa kumpa maiti heshima. Ndio maana Biblia inasema kwamba mcha Mungu akifa ana thamani mbele ya Mungu. Yaani maiti ya mtumishi wa Mungu ina thamani. Turekebike. Na ndio maana hata magonjwa mengi yanakuja kutokujua ni nini. Nalokwa umelogwa na mila, na ukilogwa na mila hauponi. Malelo lingine, tunapokaribia jeneza, sio wewe una kofia yako unaweka kichwani. Unachukua kofia yako ambayo ina banga, bako tenda banga au kepi. Kimila ni marufuku. Na kama unataka ujue heshima ya maiti, tutateremka hapo ufike polisi, afu ndo uangalie kwenye hua, yani ndani ya upango ya polisi. Kama wako pale watasimama na kuvua nini? Sasa wewe tu hivi hivi na kashapo kako kwa maiti. Wewe umelogwa na nani wewe? Hilo lisifanyike. Na hili ninasema kwa kambi mzima. Benuma lelo malelolonge nisiwachoshe. Cha mwisho ni kwamba wazee tufundize watoto wetu nyumbani. Fundisheni watoto wenu nyumbani, kwa sababu watu wengi hawajui Kongo. Wameshakasirikia nchi. Kwa nini? Haya mengine ni maadili kufanya nini? Kuporomoka. Wakati unapoishi ukimbizini, haujali kuambia mtoto wako kwenu. Akiulizwa ajui kwao ni wapi, ni Kongo tu. Ni Kongo tu. Hayo sio mazingira mazuri. Tufundishe watoto nyumbani, tufundishe uzalendo wa nyumbani, wajue hapa tuko ugenini. Sasa hivi tumekuwa vitega uchumi. Na hili naliongelea, ukitaka kutoka nje ya kambi nenda na kibali. Tumekuwa vitega uchumi. Ukifika Makere unashikwa milioni 1, unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo tu nitaka niwaase hii ili mjue kinachoendelea mpaka sasa hivi, na kuhusu mila na desturi ni hivyo. Maadili tuyatunze, na wazee hasa zaidi tutunze maadili, kwa sababu turudi nyumbani tuko vizuri. Benyuma lelo malilonge, narudisha microphone kwa the cluster. Asanteni sana.
Benu miwechi longe ndio tumochokanya mwalo wose wacho tusibilo nusuku ubanda nono mwechi utule na wano uyele echa onuine to watushika ubibyo ya mwisho tushimubela bato bose bale ano nibo mango matoyo machi o toto elonge ano amano machi e mboka ya ongya ya olya lumbaka lwenu benu miwechi longe.
Bwana Yesu asifiwe. Amena. Ndio tunaendelea na vipindi vyetu. Tunafika kipindi cha picha.
Juma, utapiga picha ndugu yangu.
Kwa hiyo tunawakaribisha wajomba mtu, karibuni.
Na tuwezi piga picha.
Karibuni ili mshikwe picha.
Haini picha, piga picha.
Wewe ndio anaombea bana wewe basi unda picha bila. Ubongo gunzo amo. Hivi ajabu. Mpia tole na wewe usema. Ndingwe na fuyo sana. Nimeshachukua. Napiga. Piga piga. Baba, au ungewapiga picha wewe hao, maana sidhani kama watasimama hapa. Hawa hapa. Nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri dada yangu marehemu aliacha usia huu na akaniteua mimi kwamba niimbe wimbo, lakini ni kwa niaba ya kaka zake wote, wajomba zake wote, baba zake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule kaka yake mwingine ambaye anaweza akajisikia kwamba tuje kuimba naye hapa, nafikiri kwamba tutaimba wote kwenye mkutano, sio kwamba nitaimba peke yangu. Tunaimba wote kwa niaba yake na kwa niaba ya familia na kaka yake. Ni wimbo wa 275. E Mungu mwenye haki, uniongoze huu katika mambo yote yanayokupendeza, nikiwa huko bila wewe vitisho, hofu na mashaka Tetemeko mpaka yatanitia tetemeko mpaka kufa. Ni heri siku zote kutegemea yeye na kuenenda sawa katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mtu anayeniongoza vema, nipate kuingia katika raha yake, nipate kuingia katika raha yake. Safari yangu sasa yaelekea mbinguni, Mwokozi yuko huko, lazima nifike. Na siku nitakapofika, tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua kwa, kuona yeye aliyeninunua kwake. Ulimwenguni humu matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku imekuja nitapomwona Mkombozi. Natumaini sitakosa thawabu ya, natumaini sitakosa thawabu ya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo tunafika kipindi cha kumsindikiza mwili kwenye malaloni. Karibu, karibu. Karibu mzee kwa neno.
Benyu na mwami wechi miomo ba ochuba tenjile nibo toto aloki ibetwa ibelela achuba. Hapana abaja hapana achuba. Achuba akibele lwa aloki abaja akibele lwa wese. Owese akibele lwa abaja. Ale eto ibelela ibona mwalo wabatu ole ano tumutaki babwela nibo mwechi wa ineto toleano lonu lusuku lwa asato lwa asato lwa anachi lwa atano lwa ntoba ito mo mwakaluto yake maana lwa ntoba ito ombele chalo no luto lono twalake benumi wechi. Kwa hiyo lwa ntoba tobe omuchunge hano twamwake luto omuchunge na marehemu ale nanto oshimondwale ya ule hospitali iwake mwana iyeto achi atenda nibo mata na yochi waongeta akemba lwimbo ale na lwimbo lwa lukembo. Kwa hiyo au na ruhusa ubatu bamwene ombe ba meruhusa aonga ya akemba lwimbo benyumi wechi.
Ndio, karibu, karibu. Karibu mama kwa wimbo wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaimba ila nitashuhudia kidogo. Mama yangu alinishangaza sana. Mama sikuwazia. Mama tulianza kuwa naye tulienda naye viara. Mama hakukuwa aniangalia kwa macho. Ila alikuwa anasema maneno tu ya Mungu kwa kinywa yake. Mama nikamwambia mama ni nini? Mama asiniangalia.
Banampima magonjwa yanaonekana, anasikia afadhali, tukaenda kidogo. Maweni tulilazwa mara mbili. Lakini ile kugonjwa yake hawezi kuangalia kwa macho. Nikwambia niko pamoja na Yesu. Ya ajabu, ilikuwa Ijumaa. Niko saa 2 ya usiku, naona mtu anakuja na pikipiki. Alipiga kwanza simu saa 3. Akaniambia unaendeleaje hapo kunyumba na mgonjwa? Kamwambia mimi tuko afadhali, usikie afadhali. Uko afadhali? Asema ndio. Nikalala mazoezi yangu nilikuwa nalala mamangu namshika mkono, nilikuwa nampapasa. Namtilia nyimbo za wokovu alikuwa anataka. Saa 4 ya usiku naona pikipiki inakuja mpaka pale kwa mama. Akafurahi, akasimamisha kichwa, akamuita ule alikuwa ni wifi yangu. Akamwambia mama, niombee safari yangu. Hata kwa nini mama? Akasema hapana, niko karibu na Yesu, nataka niungame na uniombee safari yangu ile. Nikafikiria ni mizaki, si nikwenda kala na mama. Mama alimuita wakaikala naye, mama akaungama. Mama kumaliza kuungama, wakamwombea. Na mtumishi akaniambia, bwana usiogope, usiogope, Mungu atakutia nguvu, ila safari ya mama iko vizuri. Ule mama akaenda. Nyuma ya pale mama akaniita, akaniambia hiyo nyimbo kwanza ya kaka yake, utamwambia kaka Elmuta niimbie nyimbo fulani. Kaambia mama, mimi siko mporo, mimi sijui hizo manyimbo. Kaambia utaijua. Basi tukalala mpaka siku ya posho. Siku ya posho akaimba tena hiyo nyimbo, ilikuwa bado kutiliwa sana ya Kibembe waliimba hapo. Mama tena akasema hiyo nyimbo. Kakwa siku ya Mungu asubuhi, nikampatia mama chakula akakatala. Nikamwambia mama, kwa nini unanitesa mama? Akatala kula. Nampa chakula nasema nimwangia yote, nikasirika. Nikamwambia sitakuuguza tena. Chuko na kunywa dawa za makali. Nilisirika kweli. Mama yangu naye alikuwa sika. Nikasema mimi nakuacha na hizo nguo, nikaenda lala pembeni. Lakini roho haikunipa. Niko mvile watumishi wa Mungu wawili wakakuja kutoka kanisa CEPAC. Akamwambia dada, bwana unakwasika. Wale watumishi wakamwambia, akamwambia tena mniombee safari yangu, mniombee safari. Naona malaika wanakuja kunichukua. Nikamwambia mama, wewe ulikuwa unapiga pombe, ulikuwa na dhambi mama, Bwana Mungu wapi na wapi? Mama akaniambia hapana mwanangu, Yesu niko naye pamoja, niko karibu ya Yesu, malaika wanakuja kunikamata. Mimi sikukuwa na dhambi kubwa, nilikuwa napiga pombe, nilikuwa muongo, lakini mama sikukuwa mchawi. Mama akasema hiyo mamangu. Mama akaniambia, akamwambia mama, malaika wanakuja kunikamata mwanangu, mtaniimbia nyimbo. Nikaona akasema mama ni bongo, kumekuwa nidanganya. Ilikuwa hiyo siku ya Mungu. Siku ya Mungu, siku yake sasa ya kukuja siku ya kwanza. Nikamtilia wokovu tena pale kanisa. Mama akanikumbatia. Kichozi katoka ngambo moyo. Mama kamata mgulu akanitupia kumgulu. Mama akanitilia mgulu, amekwambia mafumbo. Kisha akaniambia saa 10 ya usiku. Nikashtuka tena, akaniambia, akaimba hiyo nyimbo, usinililie mimi, ujililie mwenyewe. Waambia kanisa atakuimbia hiyo nyimbo. Nikamwambia mama, nikashtuka, nikaita ndugu yangu. Nikamwambia mimi leo naenda kambini. Mimi naenda kambini na mama. Wakasema kwa nini bwana mama yuko sawa? Nikasema leo silali hapa na mama. Naenda na mama kambini. Nikapigia gari mchomoko ile sawa kama 200,000. Nikamwambia ndakupa nikuwe mbebe mamangu. Gari ikakuya, nikapigia binafsi. Mama kufika njiani mama kanyoosha mkono. Mbele kwanza ya kuya akamuita dada akanifukuza mie. Akaongea na dada. Dada akaogopa kuniambia. Kufika Kasulu mama anipatia mkono. Ananipandisha mguu mpaka juu mama yangu. Na kiana mama. Mama iko niangalia, ambia, namuuliza mama ni nini? Ambia moyo mwanangu. Moyo mama ndio inanisumbua. Anauliza Prome iko wapi Prome? Namuona Prome. Nasema hapana mama. Tunakaa na mama mpaka hospitali. Naingia mama akatana sasa tusiingie mama Prome aingie. Yesu tulikuwa na mwazia iko ndio kisi alikuwa. Mungu amupokee. Mungu
Kwa hiyo tunamkaribisha mzee wetu Jamari kwa maombi ya kuelekea kwenye manaloni. Karibu baba. Saidizane jameni.
Waimbaji wote tusogee huku, tusogee huku ili tuende. Anabaki tu hapa mhusika wa vyombo, wengine wote tunaenda.
Wewe